Leo lazima anilipe hela yangu, lazima. Take asitake. Miezi 5 yote. Ananipiga kanzu tu. Kama mimi mjinga. Na ole wake. Ole wake nisimkute kibandani.
Na mchana huu, huyu mwanamke anaenda wapi tena? Au ananichiti? Kaanza kudanga shenzi taipu. Ngoja nimfuatilie, huenda naliniwa asali kiboya, ngoja nimfuate.
Du. Hadi nimedondoka. Yaani kama ananidanganya hii, kama ananidanganya. Sijui itakuwaje nitakachomfanya. Nitakachomfanya na hapa na hapa. Hatosahau na hatonisahau kamwe maishani mwake. Yaani mimi napambana na bangaiza na kakibanda kangu, halafu kirahisi anidhurumu pesa yangu, jamani. Wateja wengine sijui wakoje.
Jamani, hakika ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mwanamke ana spidi huyu, mara hii ameshapotea. Atakuwa ameenda wapi? Okay, nimejua cha kufanya. Naenda kumwangalia shuleni, kanisani na kwa wacheza vigodoro. Nikimkosa huko, naanza kupita kwenye gesti. Na katika kila gesti nahakikisha napita chumba kwa chumba. Mwisho nakagua daftari la wageni, kila gesti lazima nitamkamata. Ananichiti mimi. Yaani anadanga mchana kweupe. Kibaya zaidi ananiwekea chai tupu. Chai tupu. Nipulize mluzi mimi kweli. Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Mwanangu anayesoma darasa la 3 na walimu wamesema shuleni hajaja. Nimeshajua. Atakuwa ameenda kwa wanaocheza vigodoro kule. Ngoja niende nako nikamwangalie mpuuzi huyu. Huku nako hayupo. Naona wanawake wengine tu wakikata mauno. Na kama sehemu zote hayupo, itakuwa yupo kwenye magesti sasa. Ni mwendo wa msako. Gesti tu, gesti. Na katika gesti napita chumba kwa chumba namalizia kukagua daftari la wageni. Huyu mwanamke kumbe kiruka njia. Hivyo kicheche la kutupwa. Gwiji la magwiji. Huyu atakuwa ndiyo mama la madanga. Ngoja nimkamate, nitamnyoosha. Kwa kanisani hapa siwezi kabisa kumuulizia mke wangu, nitakuwa najidhalilisha. Eti nianze kusema mimi naulizia mke wangu. Si itakuwa aibu jamani? Ngoja nivunge, nipite kwa mwendo wa mnyato, nisije nikashitukiwa. Kuulizia mke wangu ndo mnipige. Mbona gesti zingine wameniruhusu kumtafuta kila chumba mke wangu? Mbona naonewa mimi? Yaani asali yangu wailambe na kupigwa nipigwe. Hii haki jamani? Huyu mwanamke nikimkamata atanieleza, maana si kwa mikofi hii. Meneja wa hii gesti katili kweli, kofi zake kama kachanjiwa vile. Jamani naonewa mimi, jamani inaniuma, inaumiza sana kumegewa mke, jamani mnakuwa kama hamjui. Jamani mke anauma.
Hapana, sina haraka mama Mashamushamu. Sema kuna mteja na muwahi. Hata hivyo, tikiti, pilipili na nazi bado zipo. Siku hizi hali ngumu sana. Hivi nilivyochukua kwa kibanda changu vinatosha, maana kiukweli vitu havitoki. Hali ni tete, mama Mashamushamu. Jamani, kwenye simu mwenyewe kasema ninamkuta hapa kibandani kwangu. Mbona ana dhambi hivi huyu Amina? Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini? Yaani, naahidi nitamtafuta. Hama zangu, hama zake, labda sio mimi. Patachimbika yaani. Kukimbia kote kule kumbe ananidanganya eti njoo kibandani pako ndo nilipo. Matokeo yake hayupo. Yaani nitamtafuta kwa udi na uvumba. Pesa atanipa na nitakachomfanyia kamwe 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 hata nisahau. Mshenzi kweli huyu mdada, shetani mkubwa.
Hapa sijui ni mvungaje, wivu umeniponza. Kumbe mke wangu kaja kibandani kwake, mimi najisumbua kumtafuta. Nimeambulia kipigo jamani.
Wivu huu, hii si aibu jamani. Bora asinione hapa. Ni mwendo wa kinyonga, yaani nyatu nyatu nyatu. Asije niona. Nimekoma kumfuatilia mke wangu kwa nyuma kila anapoondoka. Nimekoma kabisa. Maana si kwa kipigo kile, yaani si kwa mikofi ile. Kofi hadi sikio zinaziba. Nani anataka tena? Nimekoma jamani he.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.